Nawashukuru kwa kuwa wameweza kusimamia uchaguzi wa huru na haki, lakini pia tunashukuru kwa kuwa leo tumewapata viongozi wetu. Tunaamini tunaanza ukurasa mpya katika safu hii ya uongozi, japo wamerudia. Lakini kwa wanachama tuombe tu ushirikiano, tukiamini kama mwenyekiti, katibu na mhasibu, kama hatutawapa ushirikiano hawatafanya kazi vizuri.
Asante.
Lakini tuwaombe wanachama ambao tuko hapa tuendelee kuhamasisha chama chetu kiweze kukua kwenye
Idadi.
Bukulu hii, lakini nje na Bukulu pia tumeambiwa angalau tuwe na Bukulu A, B, C mpaka D, tukiamini kwamba Bukulu sisi tumeanza, tunatarajia kwenda kuwa na matawi matatu.
Na B.
Mungu aendelee kututunza, lakini pia tuweze kwenda kufanya hayo matawi mengine yaweze kupatikana. Lakini kwa nafasi ya mwisho ni waombe tu wageni wetu, Mwenyezi Mungu akawe nanyi kwenye safari wakati mkirudi, lakini mtupelekee salamu zetu kwa mwenyekiti wetu, lakini pia na uongozi mzima wa St. Ignatius kwamba tunawapenda sana, lakini tunawaheshimu na kuwajali. Lakini yote na yote, karibuni tena Bukulu.
Habari za jioni tena wanachama.
Salama kabisa mkuu.
Asante sana. Basi kabla hatujaenda kwenye hatua ya mwisho ya zoezi letu, kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa mwenyekiti, katibu kwa maandalizi mazuri kabisa ya zoezi hili. Kwa kweli tumejisikia nyumbani, tumepokelewa vizuri na zoezi limeenda vizuri kabisa, ushirikiano umekuwa mzuri, tumemaliza zoezi letu haraka sana. Nadhani tutajitahidi hapa tende na ratiba nyingine ziendelee. Tayari watu tunatamani kuangalia mpira hapa. Basi kwa haraka haraka naomba mniruhusu nisome matokeo ya uchaguzi wetu siku ya leo.
Wengine wako wapi?
Naona watafikishiwa. Sasa hivi basi taarifa matokeo ya uchaguzi kituo Bukulu Dodoma ni kama ifuatavyo. Idadi ya waliopiga kura ni wanachama 22. Kura zilizoharibika ni 2. Mwenyekiti, nafasi ya mwenyekiti amepata kura za ndio 18, kura za hapana 3. Kwa hiyo katika kura moja iliyoharibika ilikuwa ni upande wa mwenyekiti.
Okay.
Nafasi ya katibu, kura za ndio ni 20 na kura ya hapana ni 1. Na kura moja hapo ya pili iliyoharibika ilikuwa kwa upande wa katibu. Nafasi ya mwisho uhasibu amepata kura za ndio 20 na kura za hapana 2. Basi baada ya mtiririko huo naomba niseme sasa matokeo ya jumla.
Asante.
Kwa hiyo kuanzia leo tarehe 2 mwezi wa pili 2025, mwenyekiti kituo cha Bukulu ni Mheshimiwa Hadija Juma Idoa.
Asimame. Makofi mengi jamani.
Hongera sana.
Tumeshinda wote. Hata walioandika hapana wameshinda.
Basi kwa nafasi ya katibu kituo cha Bukulu kuanzia leo tarehe 2 mwezi wa pili 2025, katibu ni Rebecca Laurent Maley.
Lakini pia ni demokrasia.
Asante.
Yuko wapi?
Hongera kwake sana. Na nafasi ya uhasibu kituo cha Bukulu, mhasibu wetu kuanzia leo tarehe 2 mwezi wa pili 2025 ni Swaburati Ali Bigogo. Hongereni sana. Basi baada ya kusoma taarifa hii fupi, naomba niwashukuru sana kwa zoezi hili na niwatakie viongozi wapya kila laheri. Tuendeleze kudumisha kukuza taasisi yetu, sakosi yetu. St. Ignatius
Maendeleo ya jamii.
kwa maendeleo ya jamii.
Asante Ignatius.
Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Swabrati Ali. Kwa leo nimekuwa mhasibu wa kituo cha Bukulu St. Ignatius SACCOS. Nawashukuru sana kwa kura zenu. Pia naombeni ushirikiano katika hizi kazi zinazoendelea. Asanteni na wageni karibuni sana. Jisikieni
Kwa maendeleo ya jamii. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa sababu hata sisi kuwa hapa ni uwezo wa Mungu. Hata wageni waliokuja ni Mungu amewawezesha. Hashimu kama hamna pumzi tungekuwa mahali hapa.
Hakuna.
Kwa hiyo kigezo namba moja ni Mungu mwenyewe.
Asante.
Hata kazi, vitu vyote tunavyofanya ni Mungu tu anaruhusu. Napenda kuchukua fursa hii pia nawashukuru wageni kwa kuja mmetuongoza vyema. Kwa kweli tunatambua uwepo wenu. Karibuni sana Bukulu. Kingine nachotaka kuambia wanachama wengine, kushirikiana. Sisi wote ni binadamu. Usione mimi nikiwa katibu au yule mwenyekiti labda anajua kuliko wewe. Hakuna anayejua. Ni kwamba tu kuna viongozi ila wengine waongoze, si ndio? Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye ni perfect. Ukiona anakosea, acha majungu yaendelee. Hiyo direct kikundi kitakuwa imara sana.
Mimi ndiyo mwenyekiti wenu tena kwa mara nyingine tena.
Asante. Asante.
Ninachoomba ni ushirikiano, tuendelee kushirikiana kama zamani.
Haina shida, nakupa ushirikiano dada.
Asante. Baada ya zoezi hili, mimi nashukuru tu kwa kura zenu, nasema asante sana na naamua kufunga kikao kwa leo.
Asante sana.
Unaweza kumpa nafasi.